Ile dawa ilikuwa na bei kubwa sana, kwa hiyo hatukuweza kumudu.
Je, huyu rafiki yako alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na kuvimba miguu, mwasho, unaona, na matatizo mengine mengine.
Sasa baada ya kupata dawa ya 4A9, je, maendeleo unayaonaje?
Amepona kabisa lile tatizo lile, mpaka saizi liko safi kabisa ni.
Na yupo hapa Ifakara ambako tunaweza kumpata au yuko wapi kwa hivi sasa?
Yeye anaendelea na shughuli zake, si unajua watu wa shughuli ndogo ndogo, wajasiriamali wadogo wadogo hawa. Yeye ana shughuli zake, anasafiri mara Mtwara, mara Mwanza, mara anarudi hapa. Kwa hiyo popote anapopata kazi anapiga kazi tu saizi yani.
Sasa una maoni gani juu ya 4A9, kwa sababu tupo kukusanya maoni juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa, na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba timu nzima ya 4A9 tunapita kukusanya maoni ya Watanzania. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na dawa ya 4A9?
Mi maoni yangu ama ushauri wangu kuhusiana na dawa ya 4A9, sawa, na mshauri Dr. Msigwa, kuna baadhi ya vitu anatakiwa kuviongeza na anatakiwa kuongeza umakini kwa baadhi ya vitu, kwa sababu sio kila anayefanya kazi naye akawa ana malengo naye mazuri. Kuna baadhi ya watu labda anafanya nao kazi, unaona, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia hiyo dawa ya 4A9 wakawa wanalalamika, wengine wanasema haiponyeshi, mwingine anasema inaponyesha, mimi nilitumia, wengine wanasema wewe muongo, wewe nini, kutokana na kwamba wengi walikuwa wanatembelea jina la ile dawa, anatengeneza dawa yake ajabu ajabu yake, akipiga tu nembo kama zile zinazofanana anauza. Unaona, mimi nimenunua dawa ya 4A9 nyingi tu, unaona, natibu 1 2 3, nirudishie hela kiasi fulani nikupe hii. Mtu anaamini kweli anatumia, afu anakuta matatizo yake yaponi. Kwa hiyo basi angekuwa na vituo vingi, sawa, na pia kutokana saizi napo wimbi la ajira na nini, angewapata vijana wengi, angeweza kuwaajiri kwa maeneo tofauti tofauti, wangekuwa anaweka mawakala wakuu, sawa, na vijana ambao kusambaza kupita mtaani, lakini hao anawapa vibali maalum, unaona, labda anavaa na jezi kwa kufahamika kabisa, wao wanafahamika, na dawa zake angekuwa anatangaza kabisa labda kwenye vituo vya televisheni au vituo vya redio, bwana, dawa yangu mimi na nembo hii na nembo hii na nembo hii, ambazo kwamba nembo zile zisizoweza kufanyaje kudukuliwa, yani mtu hawezi kudukua nembo kama ile. Angetengeneza nembo, angezidesign nembo ambazo haziwezi kudukuliwa na mtu aina yoyote ule, ili kwamba mtu unavyonunua dawa unajua kwamba nanunua dawa hii iliyokuwa nini, iliyokuwa halali kabisa, najua hii 4A9 naenda kuitumia, unaona. Na pia vile vile hapa katikati hapa imeacha kusikika sana kutumika, nadhani ile kasi aliyokuwa ameanza nayo sio ndio aliyokuwa amemaliza nayo. Alianza na kasi kubwa, afu amekuja amemaliza na kasi ndogo, unaona. Kwa saizi vijana wengi unakuta wanaugua wengi sana bawasiri inawasumbua wengine.